Hello. Kuna vitu ambavyo havipo katika maisha yako, lakini ndo vitu ambavyo unaviamini sana. Ndo vitu ambavyo unaamini kwamba siku ukivipata vitakusaidia. Ukiwa navyo vitakufikisha mbali. Na pengine umefikia hatua ya kuvizuia vile ulivyonavyo ambavyo pengine haviwezi kukusaidia sana kwa unavyoona, lakini vinaweza kusaidia kidogo kwa hatua fulani. Lakini umevizuia visifanye chochote mpaka vile unavyoviamini viweze kufika. Na ninachotaka kukumbusha tu ni kwamba kama hujaweza kusaidika na kile ulichonacho, pengine itakuwa ngumu sana kusaidika kwa kile ambacho huna kwa namna unavyofikiri. Ninachotaka kukukumbusha tu ni kwamba hebu jenga utamaduni wa kusaidika na kile ulichonacho. Jenga utamaduni wa kufanya jambo la maana kwa kile ambacho kiko ndani ya mipaka yako kwa sasa, ili kiweze kusaidia vile vinavyokuja au vile utakavyoviamini kupata mahali pa kuanzia katika utamaduni huo huo kukusaidia. Vinginevyo, vile usivyokuwa navyo vitakuwa na maana sana vinapokuwa nje ya mipaka yako. Vitakuwa na nguvu sana vinapokuwa nje ya mikono yako. Lakini kwa utamaduni ambao umeujenga wa kutokusaidika na vile ulivyo navyo, utafanya vile vile ambavyo hauna wewe vikose pa kuanzia. Kwa kama unasubiri mtaji mkubwa, jitahidi uweze kusaidika na mtaji mdogo ulionao pa kuanzia. Kama unasubiri kupata elimu kubwa, jitahidi uweze kusaidika na elimu ndogo unayoiona ni ndogo ambayo uko nayo kwa sasa. Kama unasubiri kusaidika na kazi nzuri unaoiamini, wakati mwingine jitahidi tu kusaidika na kazi ambazo unaziona pengine sio kazi au ni kazi mbaya ambazo ziko ndani ya uwezo wako kwa sasa. Kama unasubiri kupata biashara kubwa, hebu jitahidi walau uwe na biashara ndogo ili kubwa ikija ipate pa kuanzia. Na kukumbusha tu ndugu yangu kwamba kama hujaweza kusaidika na ulicho nacho, kama hujaweza kufika hata hatua fulani na kile ulicho nacho, usichokuwa nacho ni ngumu sana kukufikisha. Sana sana tu ukikipata hicho utadai kingine tena usichokuwa nacho, kwa wewe utakuwa ni mtu ambaye mara zote unaangalia kile usichokuwa nacho. Mungu akubariki sana.